The Playlist.
You already know, so nimekwambia kuna mastori zaidi, endelea kusikiliza zaidi The Playlist kwa mastori zaidi. We got the African boy right here, Juma JUX.
Yup.
Inakuaje?
Bwana safi sana mzee.
Kizazi?
Kabisa mwanangu.
Karibu sana.
Thanks.
Sawa, first of all, tumeona wasanii wengi sasa hivi kumekuwa na kama mwamko wa kuja na kama record label ya Vanessa Mdee amefanya hivyo kupitia Mdee Music.
Yep. Yeah.
Tumeona msanii kama Mimi Mars ametoka Brian Simba.
Yeah.
The video imeshatoka ya Silence, wanafanya sawa sana.
Yeah.
Mimi Mars na ngoma yake Kodo personally is one of my favorite song at the moment.
Yeah. Mm.
Umekuwa na brand yako ya African Boy kwa muda, imekuwa ikideal zaidi na mambo ya fashion and stuff like that, na imekuwa imeshasajiliwa kwa sababu wakati mnafanya ziara yenu ya In Love and Money ilikuwa ni Mdee Music pamoja na African Boy.
Yeah. Mm. Yep. Like African Boy, yeah.
Yeah. Hujafikiria labda kuifanya African Boy kuwa kama label, JUX naye akasaini wasanii wake akaja akawatambulisha?
Ni idea nzuri, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho ni bora pia, bora sio kwangu tu, ni bora hata kwa watu wengine pia kupata nafasi kuweza kuinua na nini.
Yeah.
So mi ni mfanya biashara ama businessman, siku ya mwisho hiyo ni biashara pia.
Yeah.
Ya, ni moja ya kitu ambacho nakifikiria sana, lakini huwaga napendaga sana vitu vyangu hadi vinapofika kufanyiwa kazi hivyo vimekamilika kwenye kiwango ambacho mimi nakihitaji.
Mhm. Yeah.
Japo wanasemaga inabidi vitu vinaanza taratibu, ni vizuri hivyo, lakini mimi mara nyingi sana kama kuna hasa kwenye plan kama hiyo recording labels, wasanii huwaga always I think big.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nataka nifikirie kwamba msanii wangu siku nitaweza kuwa namtangaza msanii niwe tayari nishamfanyia vitu fulani.
Yeah.
Yaani anatoka msanii namtangaza leo anakuwa tayari kashashoot video zake hata 10, kafanya nini ipo.
Mhm. Yaani package ipo?
Kwa hiyo naenda wakati namtoa tayari nakuwa naweza nikakata mwaka mzima tushamtayarisha vya kutosha.
Oh yeah.
So ni sio kitu kidogo pia, lakini ya tuombe Mwenyezi Mungu mambo mengine yatatokea, lakini it's a good idea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaifikiria pia
Yeah, naifikiria, ni kitu ambacho nakifikiria, lakini bado naendelea kukitengeneza na ili kiweze kufika kwenye kitu ambacho nakihitaji.
ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilitokea kwenye usiku wa In Love and Money Dar es Salaam, ambayo ndio ilikuwa final pale tuseme, katika kuwa imeshazunguruka mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Yeah.
Usiku ule wasanii mbalimbali waliperform, lakini kwa muda mrefu sana hakuonekana msanii Chidi Benz kuperform Tanzania, tunaweza tukasema sio tu Dar es Salaam.
Yeah.
Na alivyopanda kuperform ngoma yake ya Dar es Salaam Stand Up, wewe ndo ambaye ulimkaribisha pale by surprise, na ule ukumbi uliripuka.
Yeah.
Ni kitu ambacho mlikuwa mmeshakipanga before, na kulikuwa kuna ugumu wote labda kumpata Chidi, kwa sababu tunaelewa sometimes mara yuko Dodoma, mara sijui inakuwaje, ratiba zake zinakuwa tight sana.
Ile siku tulikuwa kiukweli, nisiongee uongo, ilikuwa tumepanga schedule yetu ya show kama kawaida nini.
Mhm.
Nilikuwa katika performance, kulikuwa na surprise ambayo tulikuwa tumeziweka kama ilikuwa ile DJD.
Yeah.
Kuna upande wangu mimi nilikuwa kuna kitu nilikuwa nimekiandaa, yani nilikuwa nimeandaa ili nikideliver pale kwa mashabiki zangu.
Mm.
So wakati tuko backstage, wasanii wakawa wanakuja wengi. Kuna wasanii wengi walijitokeza, walikuja kutusupport wengi sana, hata ambao walikuwa wako kwenye show, wasanii wengi sana walikuja kutusupport, ambao ni kitu kizuri.
Mm. Yeah. Yeah.
So wakati niko backstage, Chidi mara nyingi sana nikikutanaga naye ni mtu ambaye mimi Chidi namkubali. Na mimi katika rappers ambao wameshawahi kutokea Tanzania, Chidi ni bado kipaji chake mimi nakiheshimu, naamini ni mtu ambaye anajua sana na anajua balaa lake, yani ana kipaji, ni mtu ambaye anajua.
Oh yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
So na yeye mwenyewe huwaga anani appreciate, anakubali bwana JUX, ananipenda, naamini anapenda kitu ninachofanya.
Yeah.
So tukutana backstage pale, kaambia brother, vipi uko poa? Yani kwa tukaongea mambo mengi, ananiambia I can do something for you kwa sababu I'm proud of you, leo nafanya show yako kubwa, naweza kufanya kitu. Nikamwambia serious, unaweza? Akaniambia yeah, akaniambia yeah, lakini nisiharibu chochote kutokana na program zenu. Nikamwambia no, basi mimi nitajua jinsi gani nitafanya.
Yeah.
Wakati niko kwenye stage I found the way ya kunini. So alivyokuja pale conversation yetu wakati tunaongea, yeye mwenyewe akawa amekubaliana na hicho kitu.
Mm.
Na mimi nikasema bwana, this is Chidi Benz. Kwa mwisho yule ni mtu ambaye tulikuwa tunamsikiliza sisi. Mtu kama Chidi akiniambia mimi bwana JUX naweza kufanya hichi, nisichukulie poa, ni sio kitu cha kawaida.
Mm. Yeah.
Alafu pia nilikuwa najua kinaenda kutokea nini.
Yeah.
Kama kilichotokea kwa nilikuwa nakitegemea hicho, kusema bwana da.
Ulitengenezea picha kabisa.
Yeah, from nowhere sasa hivi watu wanajua bwana In Love and Money tu wa JUX, alafu wanamuona Chidi Benz kapanda, yani unajua surprise ni kitu ambacho mtu akitegemei.
Mm. Yeah.
Yeah, so basi nikapanda kwenye stage, nikafika nafasi fulani, nikasema yeah, this is the time. So dakika nyingi si ngoma moja tu, dakika 3 4 ndio nikampandisha Chidi.
Mm. Mm. Pakalipuka.
Na hatari, yani kilitokea kitu kikubwa sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Umeonekana sasa hivi kuwa karibu sana na WCB katika ile Jibebe Challenge, umeonekana na watu wanaanza kupigia story nyingi za chini chini zinaanza kutengenezwa kwamba kuna collabo ambayo inakuja ya JUX na Diamond. Hizo stories zina ukweli?
Kiukweli hiyo plan ni haipo. Yani sijawahi bado sikufikiria kufanya hivyo. Lakini Pia inawezekana kwa sababu siku ya mwisho huu ni mziki. So sio kitu cha ajabu na sio kitu ambacho labda yani naweza kusema kwamba hakiwezi kutokea. Lakini kwa sasa hivi kwamba sijakaa kwenye nini nikasema labda nataka nifanye collab na Diamond, lakini ni kitu ambacho kinaweza kutokea anytime.
Yeah.
Inaweza kuwa yeye akataka kufanya kazi na mimi au mimi naweza kufanya. Na mahusiano mimi waga nakuwa na mahusiano na wasanii karibia wote, waga sinaga tatizo na mtu.
Oh yeah.
Sema sasa hivi imeonekana hivyo kwa sababu kwa muda mrefu sana hatujaonekana tuko pamoja, vitu vyetu haviendi kwa pamoja kutokana na mazingira tofauti ya kikazi yanavyokuwa.
Yeah.
So tumekutana katika kazi kwa sababu kama siku zile kitu ambacho kilikuwa kimetokea ile challenge ya dance ni kitu ambacho ni kazi. Nadhani hata wiki iliyofuata pia uliona wasanii wengine walienda. So ilikuwa ni kazi, tumekutana kwenye kazi.
Yeah.
Na pia kituo cha TV ambacho kinasimamiwa na Diamond, na mimi Diamond ndo ambacho yeye ndo nadhani mkurugenzi pale, kilitusupport sana sisi kwenye tour yetu ya Love and Money Tour.
Yeah.
So yeah, ni mtu ambaye nadhani niko naye vizuri sana kwenye biashara. Yani tuliongea vizuri mara kwanza kwenye Love and Money Tour alitoa support kubwa sana, nikajua kabisa da, huyu ni mtu ambaye tunaongea naye lugha moja.
Oh yeah.
Unajua mtu yoyote ambaye mnaweza, unajua kuna watu wengine wanaweza kuwa washikaji, mnaweza kuwa marafiki sana lakini hamsaidiani kwenye mambo muhimu. Na kuna watu wengine sio washikaji lakini mnakutana kwenye kazi.
Inapofika kwenye biashara
So mimi nahesabu sana wale watu ambao unaweza kuwa so hamko sana lakini mnapokutana mnajenga kitu. So naweza kusema Diamond ni mtu mmoja ambaye nimekutana naye na sikutana naye sana, lakini nilipokutana naye tulikuwa tumetengeneza kitu cha kuinua sana yetu, cha kuboresha.
kinatokea kitu.
So mara nyingi sana kwenye kazi, lakini swala la collab bado sijalifikiria, lakini pia linaweza likatokea.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ukutane naye sana kama muda gani hivi mlikuwa mjakutana? Mwaka mmoja, miwili, mitano?
Kuonana uso kwa uso hivi kama kuongea more than maybe 5 years.
Okay, ndio imekuja kutokea hivi karibuni.
Yeah, imetokea before sijaanza kufanya In Love and Money Tour, wakati nilikuwa nafuata kila media kuongea nao hivyo, so na ile inayoisha kwa media sasa hivi nilikuwa ndo tukakutana na tumekutana kwa sababu ya hiyo kazi.
In Love and Money. Yeah. Yeah. Ndio mkakutana. Yeah. Yeah.
Then baada ya hiyo kazi kufanya ndo ikatokea kazi nyingine tena akanicheck tukafanya hiyo kazi.
Yeah.
Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo ni kazi tu.
Kizazi sana. JUX, nikitazama video ya Zaidi inanionyesha mimi ni experience yako kwa mara ya kwanza kuchukua mazingira ya uswazi fulani hivi, lakini bado kama kuna ushua fulani hivi pia upo.
Yeah. Yes.
Mara nyingi unaonekana upo katika maeneo fulani hivi clean na nini and stuff like that.
Yeah.
Kwa nini this time umeamua kuja na hiyo view katika video yako ya Zaidi, mazingira hayo tofauti kabisa na video zako karibuni nyingi sana?
Kiukweli nilitamani pia na mimi nifanye kitu tofauti kidogo. Unajua ni vizuri sometimes kufanya kitu tofauti, hata mashabiki zako pia wanakuwa wana refresh sometimes vitu, unajua.
Yeah.
Yeah, so nilitamani kufanya video ya utofauti, lakini hiyo video yenyewe ya utofauti nikiifanya nisiame sana sehemu ambayo nipo mimi kwangu, unajua. I don't know, kuna fan base ambayo ninayo au kuna mashabiki ambao ninao, kuna vitu ambao unajua kitu cha kwanza kabisa naweza nikasema kwa msanii au kwa mtu yoyote ambaye unatoa burudani, lazima kwanza ujue kitu gani kinafanya watu mimi wanipende.
Yeah.
Ukishakijua hicho, nadhani mambo mengi yatakuwa marahisi sana kwako. Kuna kila sababu ya kufanya watu wakupende. Kuna watu wengine wanafanyaga tu vitu lakini hawajui. Yaani mtu anafanya tu anajua itaenda, lakini lazima ujue sababu ni nini mimi watu wananipenda.
Itaenda tu.
So hii video nimefanya vile kwa sababu ya utofauti cha kwanza.
Yeah.
Alafu nyimbo inaitwa Zaidi. Zaidi ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaelezea msichana ambaye amenipa mapenzi ambayo amenishangaza, yani kwamba nilivyomuona, nilipokutana naye kuna kitu ambacho kimeniingia mimi, naona dai bwana, this is too much, kwa sababu sio normal. Umenielewa? Yani nimemuona siku ya kwanza, lakini jinsi alivyokuwa kichwani kwangu, jinsi ninavyomfikiria, yani so natamani anipe vitu zaidi nione itakuwaje.
Yeah. Ukawaka.
Yeah, so nitaka kuweka kwenye mazingira labda sio lazima awe tu I mean mapenzi, au unaweza kukutana na mtu awe mwanaume au mwanamke katika mapenzi. Kuna mazingira yote inaweza kutokea, sio lazima awe anaonekana labda ni mtu tajiri sana au mnene sana, mwembamba sana. So nikasema this time kwa nini si msichana tu mwenye maisha ya kawaida sana, maisha ya chini, lakini ikatokea mimi kumpenda.
Yeah. Yeah.
So idea ilikuja kama tukasema okay, tunabidi tuishoot kwenye mazingira haya, lakini wewe JUX utabaki kuwa JUX kama JUX, ila umetokea kumpenda msichana ambaye ana maisha ya kawaida.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Agosti 18 katika akaunti ya Instagram ya Vanessa Mdee aliposti picha akiwa na dada fulani hivi, siwezi kumuita binti yule, na akaandika dark chocolate, alikuwa kama ameshika hivi tumbo.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna fan wako nadhani yule, yeye anatumia Juma_Jux, lakini Juma yake ina double M. Akawa amepost picha upo na Vanessa, ni studio hapo, I mean ni dukani pale, dukani kwako. Alafu hiyo picha kama umemkumbatia hivi Vanessa kwa mbele, alafu kawa tena Umemshika tumbo. Na ukikiangalia kile kitumbo kile ambacho Vanessa kakipost na kile ambacho umekishika wewe kile kimefumuka hivi kidogo. Kuna mtoto mnategemea?
Hamna. Yaani nadhani ni picha tu zilikuwa zimenini ya, lakini hamna chochote. Ya.
Kwa sababu pozi kalipiga kashika tumbo. Wewe tena umemshika tumbo.
Nadhani ni vitu viwili tu viligongana. Vitu itatokea mtajua kama vitu vitakuwa viko hivyo tayari. Tunajua tena hata tukijaribu sisi kuweka vitu vyetu private, lakini kwa maisha yetu jinsi yalivyo sometimes unajikuta watu ya, lakini zile zilikuwa tu ni picha.
Yeah. Ni ngumu. Sawa, 2 days ago ulipost picha umevaa suti na ukaandika kuwa suti yangu ya harusi itakuwa zaidi, ukatumia hiyo zaidi ya ngoma yako ya zote hizi, yani hizo suti zote ambazo umezipost. Ina maana kuna mipango ya ndoa anytime soon.
Ya, ni moja ya hatua ya maisha. Kwenye maisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akinipa nafasi nahitaji kuvikamilisha, ndoa iwepo, watoto. Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Yaani hizo stages mtu ukipita unaona kabisa ya nafasi yangu wakati niko duniani kuna vitu nimevifanya.
Umesogea. Yeah.
It's good to have a family ambayo wewe mwenyewe umecreate.
Yeah.
So ni ndoto ambayo ipo, ni kitu ambacho natamani siku kitokee. So kipo katika plan za maisha yangu.
Na umesema suti yako itakuwa zaidi ya zote.
Ya, si kwa sababu itakuwa ni siku kubwa sana kwangu. So suti labda nimevaa pale kwa nasema yani hiyo inabidi hiyo siku sijui itashonwa suti gani, lakini inabidi iwe noma zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Septemba 1 kwenye birthday yako, ni siku ya birthday. Tanzania sweetheart Wema Sepetu alipost picha yako huko na Vanessa Mdee na akaandika these two though, happy birthday Jumare, ila mnapendezana mpaka mnakera wallahi. Mkiachana tutaandamana. Akakamtag Vanessa na akakutag pia na wewe.
Yeah.
Mkiachana tutaandamana.
Yeah.
Wema ataandamana. Kuna hizo kodi za kuachana mpaka Wema akaamua kuishai. Kwanza uliipokeaje post yake? Na ulivyoona mkiachana tutaandamana uliichukuliaje?
Kiukweli hiyo siku kwanza ni hapo sasa hivi unavyoniambia ya inabidi nini nikaangalie vizuri, kwa sababu hiyo siku ya nadhani alinipost yeye nilikuwa nimepostiwa na watu wengi sana. So nadhani kwa sababu I have to go and comment, kwa sababu kiukweli nilikuwa sijaiona hiyo nini.
Au kudondosha wino pia pale. Vanessa peke yake ndiye alidondosha wino.
Mimi nadhani katika watu wengi anapita sikupita nao, so inabidi niende nikapite pale. Kiukweli Wema ni mtu ambaye sio ni mtu ambaye naweza kusema tunakutana sana, lakini ni mtu ambaye huwaga ana support sana kitu chochote ambacho mimi nakifanyaga mara nyingi sana.
Yeah.
Ni mtu ambaye always yuko humble, positive, so mtu wa nini.
Yeah.
So naweza nikasema ni anafurahia labda kitu ambacho anakiona, na ni kitu kizuri kwa sababu sio watu wengi wanapendaga kuona maendeleo au furaha ya watu, hasa wakiwa wana furaha, unajua.
Yeah.
So yeah, appreciate, nashukuru sana, na sifikirii kufanya hicho kitu. Kwenye akili yangu ni hakipo kabisa, kwa sababu yeah, na vitu vingi sana.
Kutengana.
I have a lot of things to do now in my life, kutengeneza. Unajua mimi nikiwa katika mapenzi nasemaga kwamba nikishampataga mtu nikiwa kwenye mapenzi nasemaga kwamba okay, hii stage bwana tayari ipo tayari, so labda acha nifanye vitu vingine.
Yeah.
Unajua ukiwa sasa unafanya hivi, umeshapata nini sasa hivi inabidi nimtafute mtu ni nini. So katika sekta ya mapenzi naona nishamaliza, yani tayari sifikirii tena.
Ufikiri tena.
Sasa hivi nafikiria kutengeneza hela tu, niwe na pesa nyingi.
Kwa hiyo Wema hawezi, unamwambia Wema asijipange hata kuandamana.
Ya, yani kama alikuwa na huo mpango kwa mimi sasa hivi sijui, labda kwa upande mwingine wa mwenzangu, lakini mimi nishafunga hiyo page, nimemaliza tayari.
Kwa upande wa mwenzako hapa nitaenda a little bit personal hapa. Kuna siku ulimkera V, na mara nyingi mambo yenu huwa mnayapenda kuyaweka private, lakini hii siku V alienda kwenye akaunti yake ya Twitter na akatweet na watu walipigia mstari, wewe ndio utakuwa ulimvuruga. V aliandika tu kwenye Twitter akasema kwamba alitumia kwanza neno lako zaidi, anasema kukaa na mtu anayenuna sana ni ngumu, afu akaandika sana, afu akatumia neno la jina la ngoma yako akasema tena zaidi ya sana, akaendelea. Alafu akaja Godzilla hapa. Godzilla akacomment akasema when they love you too much that's what happens. Vanessa akamjibu tena nani Godzilla akamuita Golden, hiyo love gani? Kwa hiyo inaonekana kama vile ulikuwa umemnunia Vanessa. Na anasema kwamba alafu kuna zile saa 18 za siku mtu amechuna, mtu acheki. Maajabu mikato, akisemeshwa semeshwa asemi chochote. Umeona bana eh? Anasema wacha nipambane na pesa. Inatokea hivyo, acha nipambane na pesa.
Ameandika hivyo, alisema acha pambane na pesa.
Inatokea hata siku nzima ampigi story na nini.
Kutopiga story hicho kitu ni hakiwezi kutokea. Sema unajua wasichana, kitu kikubwa sana ambacho naweza nikasema I'm just giving a tip kwa washikaji ambao kidogo nachojua.
Yeah.
Msichana ukitaka kumwin au kumweza, kuna vitu vichache sana. Cha kwanza kabisa ni attention.
Oh yeah.
Ukimpa attention msichana, hicho ni kitu kikubwa ambacho anahitaji kuliko chochote. Attention, yani aonekane kama yupo na yani kama una hivi unioni, unajua hicho. Alafu ukiwa umeshazoesha kumfanyisha hivyo, attention unampa hata siku moja kidogo, hata ukali saa tu ukanini, anaona ah, this is not normal, kuna tatizo. Lakini na mimi siku ya mwisho mimi ni binadamu, sometimes kuna vitu vinatokea, siku yangu inaweza kuwa sio nzuri, sometimes kuna mambo yangu, biashara zangu hazijaenda vizuri na nini. Yeah. Sasa yeye mama anaweza kuta bwana, anajua bwana I deserve attention all the time. Alafu siku hiyo amekukuta wewe uko nini. Kwa hiyo inatokea muda mwingine unakula, ah, bwana ndio hivyo, sometimes na mimi nakuwa hivi, lakini nadhani ni kwa sababu haitokei mara kwa mara ndio maana imekuwa yeye mwenye ka react hivyo.
Yeah.
Lakini it's all good bana. Mama sometimes tunakuwa tunafikiria vitu vingi, lakini I love you so much, you know that. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. Sawa. Again kuna picha ambayo nyingine ilienda kwenye Instagram ya Jacqueline WOLPER ambayo ilikuwa kapost picha ambayo wewe upo na Vanessa na akasema hili tukio nilikuwa nalitafutia engo ya kuipost na siku yenyewe ndio hiyo imefika Septemba 1, picha yangu ya mwaka, hiyo picha ambayo aliipost akasema upoaji, nawapenda sana, happy birthday to you Juma, Mungu akutunze, aendelee kukupa ukarimu, upendo na heshima ulionayo mpaka mwisho wa maisha yako, usibadilike.
Yeah.
Ndo alichoandika hapa WOLPER. Again Vanessa akacomment hapa, wewe vile kama kawaida yako unasema labda posti zilikuwa nyingi.
Yeah.
Yeah. Anasema usibadilike. Though Vanessa alimwambia mkutane baadaye kwenye party, alafu hakuonekana WOLPER, sio kwa nini hakuonekana.
Hizo conversation zote za kusema tukutane zilikuwa katika comments hapo.
Ziko pale.
Okay. So sijaelewa hili ni swali au na yani
Yani kwamba uliona kwanza hiyo, na hii picha ilikuwa kaivundika muda mrefu alivyoshare vile, akasema anakuombea usibadilike. Kuna signs zozote zile labda, kwa sababu inawezekana wewe na WOLPER ni wana sana, mnafahamiana kwa namna moja ama nyingine na mna history again.
Yeah. Yeah, nadhani niliona hicho kitu. Yeah. So na mimi na WOLPER hatujawahi kuwa na ugomvi, hatujawahi ni watu ambao hatukutani sana, lakini ni watu ambao tukikutana tunaongea vizuri. Nadhani Vanessa na WOLPER ni watu pia ambao wanawasiliana sana.
Yeah.
So yeah, nadhani kilikuwa tu ni kitu positive, kitu ambacho siku yangu ya kuzaliwa siku kubwa alikuwa na support.
Yeah.
Nadhani na pia alikuwa anataka, kwa sababu jana yake tulikuwa tumeenda kwenye launch ya Barnaba tukakutana naye, ambayo kesho yake ilikuwa birthday yangu.
Yeah. Yeah.
So tulimuinvite tukamwambia bana, wewe inabidi uje.
Yeah.
So kama Vanessa nadhani alikuwa anasisitiza. Kuna mambo mengi yanatokea sometimes, sisi tunaalikwa sehemu tunasema tunatokea, lakini hatujui alipatwa na nini akutokea, lakini it's all good.
Yeah.
Tunajua tu ilikuwa sio makusudi kufanya vile, kuna tatizo lilitokea.
Most definitely.
Yeah, so I appreciate, nashukuru sana.
Yeah.
Yeah.
Mara nyingi Hanscana umekuwa unafanya naye sana kazi zako, na ilikuwa ni siku chache zilizopita on Instagram aliposti, though hiyo posti sasa hivi kama kaiondoa hivi, aliposti baadhi ya video zako ambazo tayari amekwisha kufanya wewe, alafu akasema watu wengi wanasemaga Hanscana tumetoka mbali, lakini sijui JUX atasemaje. Mara nyingi umekuwa unamtumia hivyo sana Hanscana. So wewe comment yako kwa Hanscana kwenye kile ambacho alidropisha on Instagram ni ipi, na kwa nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi Hanscana?
Kiukweli nili appreciate kwa sababu mimi siku zote kitu ambacho nafurahi kwenye maisha yangu ni mtu kukumbuka au kujua yani. Unajua hata kuna mtu mwingine anaweza hata kama awe aongei na wewe afanye chochote, lakini moyoni kwake anajua kwamba yes, there's something that you did.
Yeah.
Unajua hicho ni kitu kizuri sana.
Oh yeah.
Hanscana ni director ambaye nadhani mimi nilimpaga nafasi, ni mmoja wa wasanii, so mimi nilikuwa ni wa kwanza, lakini mmoja wa wasanii ambao walikuwa tumefika sehemu fulani kwenye mziki. Yeye alikuwa director mchanga sana na tulikuwa tuna uwezo wa kushoot video na director yoyote ambaye kwa muda huo alikuwa anaweza. Umeelewa?
Yeah.
Na nilimpa nafasi ya kumwamini kwamba bwana, I think you can do this. Tufanye hii video. Alafu huwezi kuamini hii nyimbo naenda kuitoa. Unajua madirector wengine tunashinda vile tunasema, ah, labda naenda kuiweka tu ndani. Alafu sikufanya tu hivyo kwa sababu kama director mdogo ni mkandamizi au nini, nilimlipa kiasi ambacho alikuwa anataka kulipwa.
Yeah.
Ilikuwa video gani hiyo?
Nikuite nani nadhani that's the first video tunafanya.
Oh yeah.
So nikamwambia bwana, me I'll give you a proper budget, ni shilingi ngapi unataka, nitamleta proper model everything lakini please do your best, tufanye kitu kizuri.
Yeah.
So na yeye mwenyewe aliona hiyo thamani.
No, yeah.
Kwa hiyo nikashinda kuanzia pale alifanya kazi nzuri, nyimbo ikafanya vizuri. So ni mtu ambaye ana discipline, ana nidhamu, ni mtu ambaye anasikiliza, anakubali kujifunza. So nikaona ni mtu mzuri kufanya naye kazi.
Yeah.
So anytime nikiona napata nafasi ya kushoot video, nataka ni shoot video ambayo mtu anaweza kunielewa anachokitaka, nadhani Hanscana ni mtu wa kwanza kuja kwenye akili yangu kiukweli.
No, yeah.
Yeah, hiyo ni sababu kubwa. So nilifanya naye video nyingi. So nadhani yeye alisema hivyo Kwa sababu labda huko nyuma alishafanya na watu wengi, labda mastaa au wengine walikuwa wamwamini. So from pale ndo maana na kweli ananinyoshia sana video zangu. Hata wengine wanasema dada Jux maana
Yeah. Unapendelewa sana.
Na wewe ukasema Hanscana ananyosha sana wadada anavyokuwa na shoot video.
Hanscana. Ah, you want clip eh? Yeah.
Yeah.
Unajua naambiaga Hans, naambia bwana Hans, bwana wewe sehemu yako ambayo unaweza ukasema neno lolote na watu wakakusikiliza wakati umeshika kamera unamshoot msanii. You have that power, kuna ile moment pale. Yaani Hanscana mimi akasha anaweza kuniambia sikiza Jux, lia, toa machozi, piga magoti, inuka.
No, yeah.
You'll do it. He's a director.
Okay.
Unaamini kitu unachokiona yeye kwenye kamera ni kizuri. So alikuwa anawashuti wasichana mara nyingi nikiwa naye ananiambia sikiza, cheza bwana, mbona kiuno kigumu? Fanya hivi. So ile video ilikuwa kama na act moments ambazo yeye anakuwa na nini. So yeah, niko na set, nilikuwa na shoot video yangu ambayo inakuja pia.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah, so nilikuwa ni vitu fulani tulikuwa tunafurahi tu.
Kizazi sana.
No, okay.
Yeah.
Sawa, na Jux umekuwa mara nyingi unatoa ngoma zako ukiwa mwenyewe, hufanyi sana collab na wasanii wengi isipokuwa kwenye ile ngoma ambayo ulimshirikisha Looking for You Joh Makini, lakini ngoma nyingi sana za Jux kutoka Napata Raha mpaka huko kwenye Zaidi umekuwa unafanya peke yako.
Yeah.
Hii ni kwa sababu ulikuwa unatamani kutengeneza albamu yako ambayo labda itakuwa na nyimbo zako peke yako bila kuwa na collab yoyote?
Yeah, hicho ni kitu pia ambacho nilikuwa nakitamani tangu siku ya kwanza, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa natamani kuonekana, uwezo wangu uonekane, lakini collab sasa hivi nazo, sema sijatoa tu, lakini album yangu inaitwa The Love Album iko tayari.
Yeah.
Yeah.
Kila siku naongeza nyimbo, huwezi kuamini. Yaani iko tayari. Maana mimi na studio nyumbani.
Okay.
So na rekodi nyimbo kila siku. Hadi sasa hivi nyimbo ambazo kwanza nyimbo album yenyewe na nyimbo 20.
Oh yeah.
Lakini kila siku nataka
Exclusive right here.
Exclusive, yes.
naitoa hii naingiza hii, naitoa hii naingiza hii. Na leo usiku pia nina session nyingine na S2 Keys. Na rekodi nyimbo nyingine.
Oh yeah.
So lakini before January nadhani nitatoa hata official cover, nitatoa nyimbo zilivyo na kila kitu, kwa sababu inatosha, na rekodi kila siku.
Yeah.
So kwenye album?
Collab zipo
Kizazi sana.
Okay.
kwenye album, yeah.
Ah, okay.
Kizazi sana. Sawa Jux, fanya kama una bless ngoma zaidi, tupe info zaidi ngoma inahusiana, umeshatueleza ngoma inahusiana na nini, na labda kuna chochote kile fans wasikilizie kutoka kwako anytime soon.
Yeah. Kiukweli kabisa naweza nikasema nashukuru Times FM na media zote ambazo zinatusupport.
Yeah.
Mashabiki zangu mnajua nawapenda sana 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 sana. Yaani kila siku nikifanya kitu nawafikiriaga nyinyi tu, mnapenda nini ili niweze kuwapatia. Nyimbo yangu inaitwa Zaidi, kaifanya Bob Manek, akafanya beat, nyimbo nimeandika mimi, tumeshirikiana mimi na Walter, ambapo sasa hivi Walter anafanya mambo ya gospel.
Yeah.
So sometimes tunaambia bwana hata basi kitu fulani kidogo.
Chilambo.
Ni mtu ambaye namwamini, is one of the best songwriters ambao nawajua.
Dokoa.
Tumefanya kazi nyingi.
Hata One More Night alishiriki pia.
One More Night, hata Utaniua, kuna baadhi ya part.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye nafanya naye sana kazi naye. Bob kaifanya video, kashuti Hanscana. Yeah, nadhani model wa video, she's a famous video vixen anajulikana Nelly Kamwelu, kafanya kazi kubwa sana.
Nelly Kamwelu. Yeah.
Yeah, nyimbo ya Zaidi ni nyimbo ya mapenzi ambayo mtu umekutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini ile moment tu ambayo umemuona pale kuna vitu ambavyo kakuchanganya, yani huwezi kumtoa kwenye kichwa chako.
Yeah.
So natamani muwe karibu zaidi, akupe vitu zaidi.
Yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Tumepiga story na The African Boy Juma Jux right here, na kuna zaidi vinakuja albamu yake, amekwambia kuna chupa lingine wanafanya na Hanscana, so kuna zaidi. Stay tuned for that, huh?
Yeah.
The Playlist.